Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Karibu sana katika Mishuwaari, kipindi ambacho kinakuwa ni cha mizunguko ndani ya gari barabarani, tukitoka maeneo fulani kwenda eneo fulani, na mara zote kipindi hiki tumekuwa tunakuwa na mgeni ndani ya gari tukiwa tukifanya naye mizunguko hiyo. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye ambaye ninakuendeshea kipindi hiki, na kama ilivyokuwa ada, leo tunaye pia mgeni ambaye tuko naye ndani ya chombo tayari kabisa kwa ajili ya kufanya naye mizunguko ambayo tutaianzia kutoka hapa tulipo, tukielekea eneo linaloitwa Masaki. Ndio mzunguko wetu wa leo utakavyokuwa hivyo. Kwa hiyo kabla hatujaanza safari yetu, kwanza kabisa tutoe fursa ili mgeni wetu tumpe fursa ya kuweza kujitambulisha, hilo la kwanza, lakini pia aweze kuwasalimia watazamaji wetu. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kujitambulisha, mimi ni Mwalimu Rajab Suleiman Sinde nikitokea Masjidi Ridhaa Kinondoni Mkwajuni.
Naam. Mwalimu Rajab Suleiman Sinde.
Naam.
Karibu sana Mwalimu Rajab Suleiman Sinde, na tunaianza safari yetu kutoka hapa, tutaelekea Masaki jijini Dar es Salaam, na katika safari yetu hii tutakuwa tunafanya mazungumzo hapa, hatuwezi kuwa tumekaa tu kama mabubu tukiwa tunaenda na safari hii. Labda Mwalimu Rajab, ungependa tuzungumze kipi ambacho unaona tukizungumza wakati tuko ndani ya safari yetu hii, basi umma utaweza kunufaika na haya mazungumzo yetu tutakayokuwa tuyafanya?
Shukrani ndugu mtangazaji. Mimi nadhani nitakachoona nizungumze na katika jamii, huenda pengine kwa wengi au kwa watu wengi kimesahaulika, ni kitoka nyumba, kwa maana muta.
Kitoka nyumba.
Na
Mtazamaji wa Africa TV, kipindi ni Mishuwaari. Tunatoka hapa tulipo ambalo ni eneo la Kinondoni Dar es Salaam, tunaelekea Masaki Dar es Salaam tukiwa na Mwalimu Rajab, na kubwa tutakalokuwa tukizungumza, tutakuwa tukizungumza kuhusiana na kitoka nyumba. Kitoka nyumba. Tunaianza safari yetu na halikadhalika ndivyo hivyo tutakavyokuwa tukianza mazungumzo yetu. Sheikh Rajab, tunaposema kitoka nyumba, kwa mtu ambaye pengine msamiati huu kwake hajawahi kuusikia, tunamaanisha nini tunaposema kitoka nyumba?
labbaik. Tunaposema kitoka nyumba ni shukrani.
Naam, huku unafunga mkanda Sheikh Rajab.
Tukisema kitoka nyumba ni kiasi au mali ambayo anaitoa mume wakati ule wa kuachana na mke wake, na kitoka nyumba huwa akikukaidiwa kiasi maalum, ni kwa kadiri ya uwezo wa mume.
Naam.
Baada ya kumwacha mke wake, anampa kitoka nyumba kama kiliwazo.
Aha, hiki ni kiliwazo ambacho mume anampa mke baada ya kumwacha.
Naam, naam, ya kumwacha, naam,
Aha, kwa sababu kuna maisha baada ya lile.
baada ya lile, naam,
Kwa hiyo pengine huyu mke sawa atarudi kwa mawalii zake au kwa walii wake, lakini tayari huyu mke ameshakuwa mtu mzima, pengine tayari ni mtu ambaye anajitambua. Unampa kiliwazo kile kwamba bwana, hiki nenda ukaangalie cha kufanya.
Kiliwazo, naam,
Kanda umeupata Sheikh, nikusaidia au ulishuka kidogo, umeshaupata eh?
naam, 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 naam,
Kwa hiyo kile kinakuwa ni kiliwazo ambacho anapewa huyu mke ambaye anakuwa ameachwa, ametalikiwa, sivyo?
aha, naam.
Kisheria hichi kimekaaje? Ni jambo ambalo ni wajibu kwa huyu mume au anafanya hisani tu?
Ni jambo la wajibu, la wajibu kabisa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza katika Qur'ani, kwa maana akiwaambia wanaume, wamatiuhunna bil ma'ruf, wapeni wanawake kitoka nyumba kwa wema.
Ni jambo la wajibu. Naam. Naam.
Na mkitoka nyumba, neno muta akizungumzwa hapa sio muta hii ya masuala ya ndoa za Shia, hapana.
Naam.
Ni kitoka nyumba kwa maana kiliwazo kuwapa kwa wema.
Kiliwazo ambacho tunawapa kwa katika jamii zetu, hili unalionaje? Hali ikoje? Ni jambo ambalo watu wengi wanapokuwa wanataliki wake zao ni jambo ambalo wanalizingatia, au kwa uzoefu wako Mwalimu Rajab, hili jambo unalionaje?
Kwa kweli, kwa uzoefu wangu ni kwamba jambo hili watu wameghafilika nalo sana, na hata Imamu Nawawi Amelisemea kwamba ina ni wajibu sisi kuwafundisha wanaume na wanawake ili wanawake wajue wajibu wao wa kudai kitoka nyumba na sio kwenda kugombana kudai mirathi. Tatizo ni kwamba jamii ya wanawake wengi mara akiachwa tu tayari anakimbilia kwamba yeye kajenga na mume kakaa naye siku nyingi, basi wagawane sawa sawa, pasipo na kuangalia hiki kitoka nyumba. Kitoka nyumba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa yule mtu ambaye ameachwa kama kiliwazo, na sio kugawana, watu kupelekana mahakamani kwenda kudai ya hali hiyo. Kwa kweli jambo hili linaweza likatupeleka pabaya.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu wapate elimu, wote wawili kwanza, mume na mke, kwa sababu hili jambo la mara nyingi of course katika jamii zetu kilichozoeleka ni hicho ambacho umetangulia kukisema.
Naam. Naam. Naam.
Wengi mwanamke kwanza akiachwa, watakapoachana, wengi wanawake eneo ambalo wanakuwa wakilikimbilia zaidi
Naam. Naam.
ni eneo la kutaka mali, eneo la kutaka mali.
Mali, naam, toba.
Tena wengine wanakuwa wanataka kabisa mgawanyo, yani wagawane, kwamba tumechuma wote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kauli msamiati maarufu unaotumika ni kwamba mali tumechuma wote, kwa hiyo mali hizi lazima tugawane, tumechuma wote.
Naam. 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 Tugawane.
Kwa hiyo elimu ndio kitu cha msingi kinachotakiwa watu wafahamu, sheria imeelekeza nini, Uislamu umefundisha nini. Mume anatakiwa afahamu wajibu wake wa hichi kitoka nyumba, lakini mke anatakiwa afahamu anachostahiki, kwamba yeye anachostahiki kupewa baada ya kutalakiwa ni kitoka nyumba.
Toba. Toba. Toka. Naam.
Maanake hapo nauona mtihani mkubwa sana wanawake. Kuna jambo naliona na nadhani acha nisikilize, nikupa fursa Shekhe, nisikilize mtazamo wako katika hili ukoje. Umesema hakijakadimishwa kiasi,
Naam.
ni mtu ataangalia kulingana na hali yake,
Na nafasi yake toba.
lakini hapa uadilifu unahitajika katika hili, uadilifu wa pande zote mbili, kwa sababu pia anaweza mwanamke akaona mbona mimi nilichopewa ni kidogo.
Naam. Toba. Toba. Naam.
Yaani nadhani utakuwa unanielewa kipimo hapa lengo ni uone kipimo, yani kwamba mtu anaweza kaona kipimo ni nini, yani mbona hichi nilichopewa ni kidogo, yani mimi bwana nimeishi.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa. Naam.
Anaweza hichi kitoka nyumba, pamoja na kwamba akijielezwa kiasi, lakini mwanamke anaweza akaona mimi kuishi kote na huyu bwana ndo nipewe 500,000, nimeishi naye zaidi ya miaka 15 20, ananipa 500,000.
Toba. Naam. Sasa. Sasa.
Kuna haja ya wanawake kutambua kwamba hiki kitoka nyumba sio malipo yao ya muda walioishi katika ndoa na waume zao.
Toba. Toba.
Kuna haja ya kulifahamu hilo, yaani kuna haja hapa ya kujengewa uelewa kwamba hichi sio fidia, hichi sio kugawana mali, hichi sio mirathi.
Naam. Naam. Naam.
Kwani katika sheria kuna hikma gani hapa kwenye hichi kitoka nyumba? Nini haswa Allah alikuwa amelikusudia?
Allah.
Sababu pengine tukishaanza kufikirishana katika hili kusudio la Allah katika hiki, ndio pengine huyu mwanamke anayeachika anaweza akaelewa sasa ya kwamba hii mimi silipwi fidia hii.
Naam. Naam. Naam.
Akawa ameelewa nini kilikusudiwa na Allah.
Shukrani ndugu mtangazaji, ni kwamba kama ambavyo umekwisha kueleza au tumekwisha kueleza kwamba jamii ya sasa hivi ya watu wengi ni kwamba imeichukulia hili swala la kitoka nyumba au zawadi, kwanza jamii ya watu wengi kwanza hawalifahamu kama ulivyosema, na ni jambo ambalo linahitaji uadilifu wa kweli kabisa.
Naam.
Ni kwamba kitoka nyumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuweka hivi ni kumfanya kwamba mwanamke pamoja na chakula chake cha eda na kudumiwa eda yake, lakini apewe kiliwazo ambacho anaweza akenda akaanzia maisha ili asiwe pweke, kwa sababu Uislamu ni dini nyepesi sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye huruma kwa waja wake.
Naam.
Na kama ulivyoeleza mtangazaji kwamba hiki kitoka nyumba mtu anaweza kumiliki milioni 5, Basi kumpa milioni 1 mke wake, milioni 2 ni sawa sawa. Sasa mke asilazimisha kwamba lazima wewe unamiliki milioni 5 basi unipe milioni 3 au hapana.
Au milioni 5 yote, kwa sababu tarudi kule ambako siko.
Itakuwa sasa tunakwenda kugawana kule kule. Tunarudi kule kwenye kugawana ambako siko. Hiki ni kitoka nyumba ambacho Uislamu umemwelekeza, umemwindiketi mwanamume atoe kumpa mkewe kiliwazo, basi atekeleze kwa kadiri ya uadilifu na uwezo aliokuwa nao, na si kwamba ni madeni na kuvutana kupeleka mahakamani. Tutarudi tena kule kule jambo ambako si sahihi na itakuwa bado lengo la ndoa halikujulikanwa.
Halijafika.
Naam.
Sawa sawa, maana nimejaribu kunifikirisha, ukitazama wanawake wengi na makesi mengi yamekuwepo mahakamani, makesi mengi yanaendeshwa wanawake wakiwa wanapigana wapate wagawane vile walivyochuma na waume zao.
Naam. Naam. Toba.
Mimi hofu yangu pia inakuja kubwa, kwa sababu ongezeko la hili linaongezeka. Mara kadhaa nimekwisha jadiliana na mashehe mbalimbali tukizungumza katika vipindi mbalimbali ambavyo tunafanya.
Naam. Naam.
Wengi kumekuwa na wanaharakati wanawake wa Kiislamu wamepata kundi la washawishi la kuwashawishi kuikataa sheria adhimu ya dini yetu.
Naam. Naam. Shawishi na ya Naam, toba.
Hiyo imekuwa ni shida kubwa sana, yaani limekuwepo kundi kubwa la wanaharakati la kupigania haki za wanawake, kana kwamba wanawake wamekuwa wakinyimwa haki zao, kana kwamba sheria yetu adhimu haikuwaona wanawake, haikuwajua.
Haikuwaona, haikuwajua.
Na ndio maana nirudi pale kugusia shekhe kwamba kuna umuhimu na haja kubwa sana ya kuonyesha hikma ya Allah katika kitoka nyumba ilikuwa ni ipi, ili mwanamke aweze kuridhia na aweze kukinai kwamba kwa vyovyote hiki ndicho Allah alichokuwa kikusudia.
Kusudia. Naam.
Maana yake inatosha kama Allah alikusudia hivi, Allah yeye aliyeniumba mimi, Allah anayenipa mimi siha, Allah anayenijua mimi, kama yeye alikusudia hiki, basi akinai moyo wake uweze kutosheleza na hiki, kwa sababu bila kufanya hivyo kuna hatari ile ya atatokea mwanamke, watatokea wanaharakati, wewe uone unaonewa, umekaa na huyu mtu miaka yote 7, na hatari kubwa inayokuja, talaka nyingi
Naam. Naam.
hazitokei katika nyakati ambazo watu wanakuwa wana furaha.
Wanafuraha. Toba.
Hiyo ndio hatari yangu. Ili wewe unalionaje, Mwalimu Rajab?
Ni unachoeleza ndugu mtangazaji ni sahihi, lakini kabla sijajibu swali ni kwamba wanawake wasiangalie upande mmoja. Nitakuja kwenye swali lako la msingi, ni kwamba hata mahari yalipokuwa yamefaradhishwa kwa wanawake, kuna baadhi ya kundi la wanaharakati wanaume walikuwa wakidai kwa nini mahari imewajibishwa kwa mume na isiwajibishwe kwa mke, hali ya kuwa sote tunapata furaha.
Naam. Naam.
Mimi nikifika namhudumia, ni mgonjwa nanunua nguo, na kwa nini nabeba mzigo mzito?
Naam.
Lakini pale kwamba Mwenyezi Mungu ameshahukumu jambo lake kwamba mwanamume hana hiari, lazima atampa mahari mke wake na ataendelea kumhudumia kwa sababu kwake ni wajibu.
Naam. Ndio.
Na Mwenyezi Mungu huyo huyo alichokifanya kwamba hiki ni kiliwazo, kitoka nyumba ni kiliwazo kwa mwanamke, kwamba baada ya kukaa miaka 50, miaka 5, asiondoke hivi hivi, aondoke na kiliwazo. Bado inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu bado amemjali mwanamke. Wakati anaingia kwenye ndoa amepewa mahari, amehudumiwa na mume wake kwa kadiri mpaka maisha ya ndoa alipofika, lakini bado anataka kuondoka kwenye nyumba, asiondoke hivi hivi, akapewa kitoka nyumba, ambacho kwa wenzetu kuona kiita kiinua mgongo. Kwa wenzetu, na naomba nitumie istiara, niazime lugha hii, kwa wenzetu ni kama kiinua mgongo, lakini si kwenye dini tukawa hata hicho ni kitoka nyumba, kwa sababu mume ameamrishwa na Mungu kutoa kwa kadiri ya ule uwezo wa saa alionao. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha.
La.
Kwa hiyo hiki wanawake waridhike ni kwamba hii ni amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu katika sura Al-Baqara na katika sura At-Tahrim, kwamba Mwenyezi Mungu anasema wamatiuhunna bil ma'rufi, wapeni ya wanawake mlioachana nao kitoka nyumba kwa wema, maana yake kiliwazo kwa wema.
Naam.
Lakini akikaidiwa kama alivyoeleza kiasi, kwamba kwa kadri kwamba mume atuwekelezwa uadilifu wako na uwezo wa milioni 1, basi mke wangu mimi nimpe 500,000.
Ile.
Na uwezo wa milioni 8, basi mke wangu nimpe milioni 2. Ama mwanamume akiamua kutoa hidaya au hiba, hakukatazwa katika sheria. Sheria haijamkataza mwanamume kutoa hidaya, huo mlango upo.
Mlango huo upo.
Lakini hiki tulichokieleza sisi ni kiinua mgongo ambacho wanawake wameghafilika wengi kabisa, na wanaume nasi tumeghafilika.
Wanawake wameghafilika kabisa, na sisi wanaume baadhi yao tumeghafilika nacho. Tunawacha wake wa watoto wa watu, lakini hatuwapi kitoka nyumba.
Kutoka nyumba chao.
Na
Shekhe, umezungumza jambo la msingi sana, na wallahi hili ni eneo ambalo watu wameghafilika sana, na mimi nitaomba au nitatoa rai au nitatoa wito kwa mashekhe walizungumze sana, kwa sababu mara nyingi talaka nyingi huwa hazitokei moja kwa moja.
sasa pamoja
Talaka nyingi huwa zinapita katika hizi hatua, zinapita katika hatua za kutafuta suluhu na nyingine mpaka kufikia hatua ya mwisho ambapo talaka inatokea.
na
Kwa hiyo ikionekana mashekhe walifanya harakati, walihusishwa katika kutoa suluhu na wakaona mambo haya yameshindikana, watu wako katika kuelekea katika talaka, wote wameridhia, wameona talaka ndio inaweza ikawa ndio suluhu sasa iliyobaki, basi mashekhe wafanye kulisisitiza hili, kulikumbusha hili kwamba watu watekeleze wajibu wao na mwanamke anayeachika aweze kufahamu kuwa hiki ndicho stahiki chake kilichobaki kwa mume wake.
haishindikana sitize kwamba na
Shekhe, tunakaribia kufika safari yetu na takriban dakika 2 tu kuweza kufika pale ambapo tulikusudia kwenda.
sasa maliza
Kwa hiyo nikupe dakika hizi 2 uweze kuunasihi umma, upe nasaha umma unaotutazama kuhusiana na swala hili la kitoka nyumba, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
sasa.
Waislamu wengi wanakuwa karibu katika kupokea, kusikiliza.
Na
Wamejitoa kwa 100% kuwa karibu na mambo ya ambayo yatajenga imani zao, mambo ambayo yatawanufaisha kulingana na mafundisho ya dini yetu adhimu ya Uislamu. Nikupe fursa hii shekhe uweze kutoa nasaha.
mimi kabla nasaha nitoe nasaha kwenye swali mada yangu hii kwa upande kwanza wa kina mama.
Ndiyo. Naam, nasaha katika eneo hilo hilo.
Kuna kisa kimoja kinachoelezwa kwamba ni kisa cha Nabii Musa na Firaun.
Naam.
Wakati Nabii Musa na Firaun kulitokea mfalme mmoja tajiri.
Ndiyo.
Nikizungumza tu kwa haraka haraka kwa sababu dakika zimeisha. Basi akatokea maskini kama mimi, kwamba yule tajiri, mama kitajiri akamtaka yule maskini amsaidie katika uchinjaji na uandaaji wa nyama, akamwandalia.
Naam.
Basi alivyomaliza yule akachukua miguu na magotigoti na vichwa vile, akawa yuko pembeni anachoma. Yule binti wa mfalme akawa amesikia ile harufu ya zile ngozi.
Mm.
Yule binti wa mfalme alikuwa ni mjamzito, akatoka kushuka kuja kuomba. Yule maskini akamnyima, kwa sababu angelimpa pengine angeweza kumdhuru kwa sababu ni mjamzito. Basi baada ya yule binti wa mfalme, yule mtoto mke wa mfalme mimba yake kutoka, kilichotokea ni kwamba mumewe alivyokuja akamhadithia mume wake moja kwa moja kumchukua yule jamaa mpaka kwa Nabii Musa kwenda kumshtakia hali ile, ambayo ndio mahakama za Kiislamu.
Mm. Naam.
Basi alipofika kule Nabii Musa alisema inshallah Allah atawapa mtoto mwingine, hiyo si riziki yenu.
Ndiyo.
Yule bwana hakuridhika na hukumu ile ya kitwaguti na ile hukumu ile ya Kiislamu, hakuridhika nayo.
Ile hukumu ile. Mm. Mm.
Basi wakaenda kwa Firaun. Firaun alichokifanya akasema huyo mke wa mfalme akae na huyu bwana mpaka amjaze mimba kwa kadiri ya kile kiasi ambacho ile mimba ilitoka, kesha amrudishe. Basi yule jamaa akawa amepagawa kutokana na hukumu ambayo si hukumu ya kiadilifu, akawa amepagawa akisema heri ya Musa kuliko Firaun.
Mm.
Kwa hiyo maanake mwisho yote ni majuto. Kina mama kwenda mahakama za kitwaguti kwenda kudai haki ambazo si za kwenu, mwisho wa siku ni majuto.
Naam.
Na kuhusieni na kupendeni na kumbelezeni, simameni na sheria za Kiislamu ili tuweze kupata kuongokewa.
Shukran sana Mwalimu Rajab kwa nasaha hizo. Bila shaka wanaotusikiliza na kututazama watakuwa wamezipata nasaha, nasi tunamwomba Allah ajalie kwa haya tuliyoyazungumza, umma uende unufaike na ubadilike kutokana na maeneo yote ambayo umma ulikuwa una kasoro au unatetereka katika swala zima la kutekeleza wajibu huu wa kitoka nyumba.
Allahumma
Mtazamaji wa Africa TV, na tunafika eneo ambalo tulikuwa tumekusudia safari yetu kuishia, na alhamdulillah tunafika tukiwa salama kabisa. Tunalazimika kupaki chombo chetu hapa na kuweza kuhitimisha kile ambacho tulikuwa tunakizungumza katika Mishuwaari ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami. Nilikuwa naye Mwalimu Rajab kutoka Mwalimu Rajab Sinde kutoka Masjid Ridha.
Suleiman Simba.
Tumezungumza, tumemsikia amezungumza vizuri mashallah kuhusiana na kitoka nyumba. Mimi nikutakia utazamaji mwema mfululizo vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV, na kufikia hapa tuna la ziada, tukuage kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.